Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, uko poa? Karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Sabra Mami the Brand. Huyu ni bi mkubwa wa Darleen, na kama unakumbuka mambo yao yameibuka tena kwa mara nyingine katika mitandao baada ya Darleen kusema kwamba Sabra alikuwa akimroga. Alimwendea kwa mganga huko Morogoro akamfanyia madawa na kweli yeye na mume wake wakawa wametofautiana ndani. Sasa Sabra ameamua kumjibu Darleen, kitu ambacho kimezua gumzo tena katika mitandao, mpaka baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba he, kwa hiyo mambo kumbe hayajaisha. Ya unaambua hapatoshi, hapatoshi kweli. Sabra amejibu, amesema kwamba hajawahi kuwa mchawi na hana muda wa kugombania mwanaume, na ndio maana vilipomshinda aliamua kuondoka. Sasa hapa wanakuwa kama vile wanatuchanganya. Isihaka katika story iliyopita amesema yeye na mke wake wako pamoja, hajampa talaka na hatarajii kumpa talaka mke wake. Lakini huku Sabra anakuja kusema kwamba hawezi kugombania mwanaume, ndio maana vilipomshinda aliamua kuondoka. Ameondoka, ameenda wapi? Ina maana ameachika? Ina maana Isihaka ni muongo? Kwa hiyo katika mitandao kuna mengi ambayo yanaendelea. Ukisikiliza alichokiongea Isihaka, ukitazama ambacho amekiandika Sabra, unabaki unajiuliza, ushike la nani, uache la nani? Lakini kiukweli Sabra kamvua nguo tena Darleen, kamwambia amkome. Yeye hajawahi kumroga. Kwa nini Darleen anakuja kusema kwenye interview kwamba oh, yani mimi nilihisi tu na mambo kweli yakawa hayaendi vizuri, mimi na mume wangu tukatofautiana, alikuwa ameniendea Morogoro kuniroga. Nyinyi uchawi hauonekani. Na Darleen akaenda mbali zaidi akasema kwamba akiamua kumroga Isihaka atakuwa wa kwake peke yake. Huyo Sabra atamsikia kwenye vyombo vya habari tu, hatomuona tena katika maisha yake. Tukasome kile ambacho amekiandika Sabra baada ya kuchukizwa na kauli ya Darleen kusema kwamba alimwendea Morogoro kwa mganga kuweza kumfanyia madawa. Kupitia Instagram page yake ambayo anatumia @SabraMamiTheBrand, aliposti picha yake na kuandika kwamba kukaa kimya muda mwingine unakuwa si ujinga, na ni miongoni mwa wale wenye daraja na ni wale wenye kuvumilia au kuzitunza hasira zao pindi wanapouziwa na kukasirishwa sana. Wengi wananitafsiri vingine, ila kwa hili nimechoka jamani. Mie siumii kisa Isihaka, wala sitaumia. Kama iliniumiza ilikuwa ni zamani, si jana wala leo wala kesho. Na pia sina ushirikina naomfanyia yeyote yule, na sina haja nao, siwezi kugombania mwanaume maishani mwangu. Na ndio maana hata nilipochoka nikaona sihitaji tena, nikaondoka mwenyewe. Natumai kama kungekuwa na mapenzi ningebaki. Si kila sehemu mtu anayoenda basi kaenda kufanya uchawi. Mnapata dhambi sana, maana mnadhania ifike muda iwe basi sitaki. Kama ndoa nimeshawaachia, si kama mjinga, ila nilikwepa haya yote, nilijua yatatokea jamani. Sitaki, nipumzisheni jamani, sitaki. Akaweka kabisa na emoji zile za kuinua mikono kwamba yani nimechoka, sitaki, naombeni mnipumzishe. Sabra anasema sio kila anapoenda jamani sehemu mkajua anaenda kuwafanyia uchawi, anaenda kuwaroga. Kama alienda Morogoro, alienda labda na safari zake zingine. Huo muda ambao mnasema amewaroga yeye hana. Na alichokiandika akasema kwamba alijua haya yatatokea, ndio maana akaamua kuiacha ndoa. Sabra anaendelea kusisitiza kwamba yeye hajarudiana na mume wake. Kutokana na hicho alichokiandika, ukikisoma unaona kabisa ni kwamba ndio maana iliponishinda niliamua kuondoka. It means kwamba ndoa ilimshinda akaamua kuondoka. Lakini Isihaka anasema yuko peace na mke wake, na hata jana alimposti na Sabra kaja akaposti video katika Instagram page yake na Isihaka akaenda kucomment. Lakini unakuwa unajiuliza nini kinaendelea, au ni kiki wanaitengeneza? Labda wana jambo lao wanataka liendelee kutrend, waendelee kuzungumzika, ndio maana wanakuwa wanazua haya, lakini mwisho siku unakosa la kusema. Katika kitu ambacho amekiandika anasema kwamba kukaa kwake kimya si kwamba labda anamuogopa Darleen au vile ambavyo Darleen huwa anakuwa anaandika vitu au anafanya nini, si kwamba anamuogopa. Muda mwingine ni kutuliza tu hasira zake, anaamua kukaa kimya. Lakini kwa hili amechoka, watu wanamtafsiri kwamba yeye ni mchawi. Ni kweli alienda Morogoro kumroga bi mdogo wake, lakini anasema kitu kama hicho hajafanya. Hawezi kufanya dawa kisa mwanaume.
na hatokaa katika maisha yake agombanie mwanaume. Mwanaume huyo ambaye anazungumziwa hapa ni mume wao Ishaka Mtoro, kwa sababu kwa mujibu wa Darleen alisema kwamba alihisi na alikuwa akichomewa mambo huko, mwisho siku yeye na mume wake wakakosana. Ni kweli akaamini anarogwa, kwa sababu Sabra alikuwa anaandika vitu ambavyo kwamba uchawi upo, akiangalia ule muda uchawi upo, yeye ndani mwake pamechunda, yeye na mume wake hawapatani, anaamini oh, kumbe nimefanyiwa dawa. Na akaenda mbali zaidi akasema kama akiamua kumchomea dawa Ishaka, basi Sabra atamsikia kwenye bomba na vyombo vya habari tu, hatompata tena, kwa sababu yeye mwenyewe uchawi anaujua vizuri tu. Sasa tazama hapa uone. Sasa sijui nani mkweli, kwa sababu Darleen amethibitisha kwamba Sabra amemfanyia mchezo sio mzuri, lakini Sabra anasema hajafanya hivyo, na akafanya hivyo kwa faida gani? Anaenda mbali zaidi, anasema kwamba vilipomshinda aliamua kukaa pembeni, hana muda wa kugombania mwanaume. Kwa nini akagombanie mwanaume? Hajawahi kumchomea dawa. Na Isaka anasema katika ndoa yao wana zaidi ya miaka 6, wanaenda mwaka wa 7 toka walipokuwa pamoja yeye na Sabra. Na hata katika interview ambayo Isaka alizungumza, anasema Sabra ana mchango mkubwa sana katika maisha yake. Haitokaa itokea aje amwache mke wake. Yaani ana uchungu na mke wake kuliko kitu kingine. Anampenda. Na Darleen akasema kwamba mume wake anampenda sana Sabra, kwa sababu hata Sabra katika zile zamu za mume kulala huku na huku amemtengea Sabra siku 4, Darleen siku 3. Kwa hiyo unaona wapi pana mapenzi zaidi. Sasa watu wanajiuliza ni nini? Kwa nini kwanza mkarogane? Huu uchawi gani kwanza unaozungumziwa jamani? Kwa sababu sisi nchi yetu ya Tanzania, hata ukienda mahakamani kusema fulani ameniroga, wapi? Haitambui uchawi, hatuutambui. Unamrogaje kwanza mwenzio? Ila ukewenza, ukifuatilia watu ambao wamepita katika maisha ya ukewenza, wanakuambia uchawi upo. Mtu anarogwa, anaachika. Sasa unakuwa unashindwa ushike la nani upate la nani, lakini mambo ni mengi. Sabra ameamua kabisa kukanusha kwa kusema kwamba hajawahi. Akienda Morogoro ameenda na safari zake, lakini pia ndoa ilimshinda akaamua kuondoka. Hataki, na amesema wamwache. Kwake ndoa sio muhimu kwa sasa hivi, kwa sababu haumii kuhusiana na Ishaka. Darleen alizungumza akasema kwamba ye baada ya kuolewa Sabra amekuwa akiumia sana, anashindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, mume wake ameamua kuoa kwa halali kuliko angeendelea kuzini huko nje. Umeona? Sasa Sabra anasema hivi, kwa nini mnasema mimi naumia kwa ajili ya Ishaka? Siumii kwa jana, leo, hata kesho katika maisha yangu sitoumia. Ilikuwa zamani kipindi bado hajabadilika au labda hajakuoa, lakini kwa sasa hivi mimi siwezi kuumia kwa ajili ya Ishaka, naumia ili iweje? Ila Darleen anasema Sabra anaumia. Sasa ukewenza una mtihani, haswa ukewenza wa watu mmoja wenu akawa ni star, mtu ambaye anafuatiliwa katika mitandao, mengi yanakuwa yanaibuka, mengi yanasemekana. Kwa hiyo ndo maana jambo kama hili limetokea. Kwa hiyo tuendelee kunywa mtori, nyama tutazikuta chini, kwa sababu hatujui mwisho siku ibato itaishaje. Ni bato ambayo imekuwa kali kali, kila kukicha linaibuka jipya. Utasikia limekuja hili, utasikia limekuja hili. Sabra amesema hajamroga Darleen. Ye kama karogwa sijui na nani atajijua huko. Akienda Morogoro anaenda na safari zake. Uchawi sijui nini utaujua mwenyewe. Sisi yetu macho na masikio kubwa zaidi, endelea kukaa na YouTube channel yetu, utazidi kuyafahamu mengi ambayo yataendelea kuibuka. Drop comment yako hapo sehemu ya comment, alafu tutapita nayo utuambie katika kile ambacho ulimsikiliza Queen Darleen, lakini hichi ambacho amekiandika Sabra, we maoni yako yako vipi? Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.